Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Ungana nami mchambuzi wako Mwalimu Bodi kama kawaida. Kipindi chetu kinaanza kwa dua. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, mbariki rais wetu mpendwa, amani idumu Tanzania. Mwenyezi Mungu yape pawa, yape nguvu majeshi yetu, vibariki vyombo vyetu vyote vya usalama, wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabariki mawaziri, wabariki wabunge, wabariki mpaka wajumbe wa nyumba kumi kumi. Amin, amin. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Amani dumu Tanzania, amani dumu Afrika. Amin. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, leo tuna maswali mengi ambayo tumeulizwa au na maswali nimeulizwa. Maana nikisema tumeulizwa, hata tumeulizwa mimi na nyie. Lakini nimeulizwa mie, mimi nataka jibu maswali haya. Tukajibu maswali. Mtazamaji mmoja wa kipindi chetu, mfuatiliaji kutoka nchi ya Ulaya, nitamhifadhi kidogo. Si vizuri nikasema nchi inatoka, lakini Ulaya, hatoka Ulaya. Amesema, mwalimu, samahani, naomba unijuze, unifahamishe swali langu linasema kwa mfano mtu anayekuwa na maleta au anayemiliki chuma ulete, mtu anayemiliki chuma ulete anafaa kukasirika? Swali la kwanza. La pili akasema swali la kwanza namba moja, yani kwamba amekusudia anafaa kukasirika. Lakini namba mbili anasema anafaa kuwa muongo. Namba tatu, yani kuongopa ongopa, kukaa kuongopa ongopa. Namba tatu, maswali yanachekesha. Namba nne akasema kunywa vinywaji, maana ulevi. Namba tano akasema kutenda tendo la ndoa. Namba tano amesema. Namba sita akasema kugombana. Namba nane akasema kulia. Namba tisa akasema kwenda kwenye shughuli, yani maana yake kwenda kwenye shughuli ikiwa ya msiba, ya ndoa. Namba tisa akasema yeye kuoa au kuolewa kwa muda huu inastahili. Naomba unijibu kwa mujibu wa taratibu za kichawi za chuma ulete, za kichawi wa chuma ulete. Ndio majibu ambayo anatakiwa ajibiwe. Sasa kwanza niseme kitu kimoja. Hao wanatumia chuma ulete hao wana masharti yao. Mtumiaji chuma ulete anaruhusiwa kufanya tendo la ndoa, anaruhusiwa kwenda kwenye shughuli, anaruhusiwa kuolewa ama kuoa, anaruhusiwa kulia, Lakini kugombana haruhusiwi, kwa sababu kugombana ni uvunjifu wa amani. Sisi sema kama anaruhusiwa kugombana, mkasema mkapigana, sawa? Lakini haruhusiwi kuwa mgomvi, kugombana, kwa sababu cha kwanza utakuwa ni uvunjifu wa sheria. Kugombana ni moja ya fujo. Lakini cha pili atatoa damu. Maleta ama chuma ulete haitaki damu. Naomba nieleweke. Sasa anaruhusiwa kulala na mkewe kipindi amechukua maleta iko ndani, hajaenda kuialika. Anaruhusiwa kunywa, anaruhusiwa kulala na mkewe, anaruhusiwa kwenda kwenye shughuli. Makatazo yake yatakuja pale ambapo sasa maleta imeshatengenezwa, amekabidhiwa, sasa na ameenda kuialika. Akienda kualika ndio atakiwi afanye hivyo vitu ambavyo vyote ambavyo umeviuliza. Asilewe, asigombane, asifanye tendo la ndoa, asiende kwenye shughuli ya kala, asioe wala asiolewe kwa muda huo, kwa sababu ni sherehe. Sawa. Na kinachokatazwa kwamba asioe asiolewe, kwamba chakula asile. Kama ataenda kuolewa, ina maana atakula chakula. Akioa atakula chakula kwenye harusi. Lakini ukifika muda wa kulala atakutana na mwenzie. Hata kama ni wewe unasema eti mteja nimekwenda pale nikatengeneza chuma ulete, tayari ni mchawi. Kwa maana hapa tunamzungumzia mchawi.
Mchawi hujifunga na hivi vitu, hujizuia na hivi vitu asivitende wakati anakwenda kufanyaje, kualika. Lakini anapokuwa kitu anacho ameshakitengeneza ama ametengenezewa, ameweka ndani kwake, huwa hivi vitu anajiepusha navyo, ikiwemo ngono, ikiwemo ulevi, ikiwemo ugomvi, kulia, sijui nini, hujiepusha navyo kabisa hivi vitu. Lakini akishaamua sasa hujiepusha navyo katika sababu gani? Kashaenda kualika. Lakini akishaichukua ameweka ndani, yeye vitu vyote hivyo atavifanya kwa sababu anajua mimi sijaalika. Sisi tumeeleweka vizuri hapo. Nasema mchawi wale wachawi wale, sawa, wanatumia hizi chuma ulete ni wachawi wote, wanatumia chuma ulete ni wachawi. Wewe ukiona chuma ulete ni mchawi, usikatae. Kwa sababu una uchawi, chuma ulete ni mchawi. Sayansi ya juu. Uruhusiwi kufanya tendo la ndoa, uruhusiwi kugombana na mtu, uruhusiwi kulia, uruhusiwi kwenda kwenye shughuli, wewe kwenye mkusanyiko ukala ama kwenye chakula cha shughuli, uruhusiwi kugomba nani, yani kunywa pombe, uruhusiwi wakati umeenda kualika. Lakini kama unayo ndani hujaalika bado, unaruhusiwa kufanya mambo. Unaruhusiwa kufanya mambo yote. Tunaondoa ugomvi, kupigana. Hapa kupigana kuruhusiwi, kuwa nayo ukiwa hauna uruhusiwi kupigana. Naomba tuelewane. Sawa eh? Ukiwa na chuma ulete uruhusiwi kupiga, mchawi haruhusiwi kupigana. Ukiwa wewe huna chuma ulete uruhusiwi kupigana. Naomba mnielewe. Hicho ndio tumekitoa kifungu hicho, kwa sababu hicho kiko tofauti na haya maswali ambayo kidogo tunajibu hapa. Sawa? Kwa hiyo anapokwenda sasa kualika ile ilizi yake ndio hujizuia na haya mambo. Lakini anapotoa kualika, mchawi hufanya. Mchawi hufanya starehe zake. Kunywa atakunywa, kuoa ataoa. Kama ana jambo limemuzi kulia atalia. Maana nikisema mchawi mnajua kwamba ni mchawi ni mbibi au ni mbabu. Hata nyinyi mnakwenda nyinyi, kwa sababu naona kwenye mitandao watu bwana anakwenda kutafuta chuma ulete, anakwenda kutafuta chuma ulete. Wote nyinyi ni wachawi. Mtengezaji ni mchawi na wewe mwenyewe ni mchawi. Si unatumia uchawi? Si unaloga? Wote nyinyi wachawi. Naona nimeeleweka. Swali nimelijibu vizuri. Chawi wachawi, na wachawi dogo dogo wachawi. Utakuta mwanamke mzuri mrembo, mwanaume ni samboga lakini mchawi. Hapo mchawi ana sura mbaya, mchawi ana sura ya kawaida, mchawi ni mtu. Kwa hiyo mchawi anapokuwa anataka kualika haruhusiwi kufanya hivi vitu. Lakini anapomaliza kualika mchawi hufanya hivyo vitu, au kabla hajaalika kitu kashaitengeneza kiko ndani, mchawi hufanya hivi vitu ambavyo ameuliza swali. Swali la pili nalo amesema, mwalimu ulituambia kwamba chuma ulete ama maleta hutengenezwa kwa vitu vichafu. Ni vipi vitu vichafu hivyo? Tafadhali naomba unifahamishe. Haya, na kujibu sasa swali lako vizuri, utakujua uchafu wa maleta ama uchafu wa makusanya ama chuma ulete ni hapa. Kuna vitu vichafu vinaingia hapa. Kuna nyongo ama mafuta ya samaki anaitwa nyangumi. Ya samaki anaitwa nini? Nyangumi. Mchawi atafuta ya mafuta mpaka ayapate. Ya machafu hayafai kule kwa sababu yameoza, machafu. Ndio uchafu wa kwanza huo. Lakini kuna vitovu vya mtoto wa mbuzi. Mbuzi anapozaliwa anakuwa na kitovu kinaning'inia hivi. Baadaye kinakauka kinakatika kile. Uchukua mchawi usaga, akachanganya. Tayari huo ni uchafu kwa sababu kitovu cha mtoto wa mbuzi hakiliwi. Lakini kuna sanda ambaye kitokeo kutoka na watu, sanda mkononi metembele. Hii sanda ni ile sanda ambaye marehemu alifariki wakamkoshea, wakamuoshea marehemu. Wakamuoshea marehemu. Nayo haiko sawa, ni chafu, sio nzuri. So marehemu sikasafishiwa. Marehemu kafa, watu wamechukua sanda ile. Wanaile wanamvesha na kuna ambalo wanamuogeshea. Wasichukua mchawi akatengeneza. Kwa hiyo nayo hichi kitu vile vile ni kichafu. Ni kichafu. Sawa, naomba nieleweke hapo. Ni kichafu. Ndio maana nikasema maleta ni chafu. Na ndio maana hata kualikwa kwake ni uchafu.
Na ndio maana kuna bwana mmoja nilikusikia ukisema siku moja, ukimwambia mtu eti kwamba majini hukaa sehemu safi, majini hawakai sehemu chafu. Huyu sio jini unamsikia wewe. Jini tunamzungumza sisi ni jini wa kutengeneza, malaika ni uchawi, jini wa kichawi, jini wa kuunda, hakuumbwa na Mungu. Huyu anatengeneza tu binadamu, anatumia kwa maslahi yake ya kichawi, kama mtu anavyotengeneza gari, anavyotengeneza ndege, na wachawi hutengeneza vitu hivi. Lazima tuelewe, sawa? Sio viumbe ambapo wameumbwa na Mungu hawa wakawatiifu wakawacha Mungu, hapana. Hii ni mtu tu katengeneza. Kwa hiyo linakaa jalalani, linakaa chooni, linakaa kokote. Naomba nieleweke. Na tunapokaa katika vitu kama hivi katika media, tuseme tunapozungumza mada zetu, basi tujitahidini tuwe tunauliza. Mafundi wenzangu, tuwe tunauliza kama kuna kitu hatukijui. Wako mafundi wanazungumza vitu viko sawa, lakini wako mafundi wanazungumza vitu katika mitandao haviko sawa kiuchawi, haviko sawa. Na kama kuna mtu atatokea kubisha, basi tukutane katika mdahalo wa kichawi tu, sio mdahalo wa dini, wa kichawi. Tukutane katika mdahalo, tukae tuivizungumze vitu, sio uzungumze peke yako tu. Mwaite mwalimu njoo, mwalimu njoo, nakuita mwalimu uje, mimi nakuja sasa. Tunakaa kwenye kikao, tunakaa tunafanya mdahalo unaohusu mambo ya uchawi. Nilikwambia huna cha kuniongopea kuhusu uchawi. Tunakaa, tunaangalia, tunapita katika mitandao, tunaamua kunyamaza tu. Viko vitu ambavyo vinavyozungumzwa vina ukweli, lakini viko vitu vinavyozungumzwa na baadhi ya watu ni propaganda. Propaganda. Ni mawazo ya kufikiri yeye mwenyewe, mtu anavyokaa tu, anavyoamka, anavyofikiri. Kwani tusisome? Kwani tusisome? Tusomeni uganga. Ukitaka kuzungumza uganga, soma uganga. Ukitaka kuzungumza uchawi, si umtafute mchawi akusomeshe. Kwani unamtaja jina? Unamtaja jina, unaona unasoma, unamtaja jina. Basi unakuja unasimulia kuhusu, kwa sababu vitu ambavyo wewe unavizungumza hapa, unazungumza dawa ya kumvuta mtu, uchawi wa kumvuta mtu. Mwenzako atafanya kwa huyu uchawi. Akifanya huyu, si unaonekana muongo. Kuna familia zilifiwa. Sasa wakajenga hofu kwamba wanasema marehemu wanamuona. Wanamuona. Unajua mtu tena na mawazo ya mwanawe, akilala na ndoto, marehemu mbona muota na muota. Wakaenda kwa tabibu kupigwa ramli, na ndio maana ikaambiwa ramli haramu, na ndio maana serikali ikafungia ramli. Kwa mambo kama haya. Ni vitendo ambavyo mimi navilani sana. Nikwambieni. Sivifagilii hata kidogo. Wakasema ajafa huyo. Eti waganga wasema marehemu ajafa. Una hela mama? Ngoja tuje mtoe. Watu wakachanga hela. Shilingi ngapi? Milioni 10 ipo. Tumlete marehemu. Watu wakachanga, toeni nusu, ikatoka milioni 5. Waganga wakaja, mji kijiji kizima kikapata habari leo kuna marehemu aenda tolewa. Alikufa miaka mitatu minne, aenda tolewa leo marehemu fulani. Nadhani baadhi ya familia wataangalia hichi kipindi watakuwa wanajua. Na hichi ninachosema sio kama naongopa, kwa sababu ni tukio lilitokea na mimi nikiwa shuhuda wa tukio hilo. Lakini nishuhudiaje? Sikiliza kwa makini. Sina hili na lile. Mimi nikapigwa simu na mwalimu, bwana kuna sehemu fulani kuna mtu alikufa, bwana kafufuliwa bwana. Nikamwambia wewe umemuona? Akasema ndio tuko hapa. Nikamwambia sikilizeni, mkamateni huyo mganga na huyo mtu aliyofufuliwa humo ndani, si humo ndani umeweka ndani. Kamkamateni huyo marehemu. Kilichotokea sasa, wale walichanga hela wakampa yule bwana, yule mganga na wenzake. Wakauliza marehemu picha yake iko wapi? Akatafutwa mtu anayefanana na marehemu, urefu, jinsi anakuwa anavyoongea, uongeaji wake, alikuwa anaongea, wanakuuliza kabila gani, kama Msukuma atakuwa na lafudhi ya Kisukuma, kama Mzaramo, Gwemi yangu, Longaze, Mbuli za Mitondo, Zinoga kumanyego. Wamtafuta mtu ambaye anajua ile lugha. Wamtafuta mtu anajua nini? Anajua lugha. Anajua lugha. Basi wakamweka mle ndani. Kwa hiyo watu kijiji kikapata habari, wakachanga na kijiji hela. Kuchanga ili marehemu atoke. Polisi walifika pale, nikamwambia wakamateni au ni waongo. Wakamatwa, waenda ndani, kakutwa dume limejipinda mle kitandani. Lakini tekniki yao wanachukua sasa. Wanakwambia uruhusiwi kwenda kumuona marehemu. Malizeni hela tumpeleke mzimni huko polini tukamnani. Ina maana siku ya mwisho ndo anaondoka na mzimni, kumbe ni ndugu yao anamtoa au jamaa yao anamtoa, anaondoka nayo, anaenda kule polini, anakimbia. Alikimbia, jamani marehemu kakimbia. Tunafanya tafuteni ng'ombe tumrudishe. Ndo mnaachana kwa staili hizo. Mnaachana kwa staili hizo, hela imeshafanyaje? Imeshakwenda. Alipokamatwa kufunuliwa yule mtu anakutoa mtu mwingine. Umeona?
Mganga wao umeniharibia hivi na hivi, mharibia nini? Nikamwambia mtieni kibao, akapigwa kibao cha kwanza, kibao cha pili, jamaa asema, oh, mimi niliitwa natoka sehemu fulani, waliniambia kuna hela, wanililipa hivi na hivi, lelele. Watu bwana watapata tabu pika mabwabwa na makuku kumpelekea eti marehemu ndani ya kale, kumbe jitu lingine liko ndani. Hivyo hivyo. Eti mtu kafa tunamrudisha hivi na hivi, walipigwa hela mabwana wao, akaikuwa mtu sio, akatiwa ndani ya buti ya gari, wanakwenda wakifika mbele wafungua buti yule mtu apate hewa. Nyuma, haruhusiwi kumwangalia, kaveshwa mashuka meupe. Umeona? Mimi rafiki yangu kanipiga simu nikamwambia ndugu yangu hapo anaenda kuliwa hela na hela yako usitoe. Lakini alikuwa mbishi rafiki yangu. Akaliwa hela. Umeona? Wamechanga sio milioni 20 milioni ngapi, waganga wakachukua hela wakampeleka kwenye misitu ya Tanga, sio sehemu gani huko misituni, mzimni, wakamwambia yule kaeni hapa sisi tunaingia msituni, tunaenda kumfanyia matambiko, akitoka huko atakuwa anaongea na mashuka yake, wanaenda naye kule polini kule. Wakifika kule wenzako wanakuacha wewe na taksi yako na gari yao, wao hela imeliwa. Hii watu wengi sana uliwa hela nyingi. Kwa hiyo mimi nikwambieni kwamba mtu akifa ndo amekufa. Ila akiwekwa msukule, na anapowekwa msukule, umeona, anapowekwa msukule, ziko dawa za kupewa mkapaka, mkamuona yule pale nyinyi wenyewe. Sawa? Pale alipowekwa mkamfuata marehemu ndo huyo hapa tulisema kafa. Kiko msukule. Sio tu kumchukua mtu mwingine kumweka ndani chumbani huko, mpelekeni chakula, mpelekeni hichi, mnaenda mlangoni, mnaishia mlangoni, mnamwona marehemu yule pale kala kwenye kitanda. Jamani, huo ni wizi, haufai. Kuweni makini na watu wa namna hii, na hawa ndio wanakuja kuuzalilisha uganga wa asili, uganga wa jadi. Mimi mpenda sana mtu ambaye asipige ramli. Lakini nikisema hivyo nasema kwa sababu mwalimu mchawi ndio maana upendi ramli. Mimi ramli kupiga najua vizuri. Mimi kupiga ramli najua vizuri, naweza kuangalia mipira nikatabiri. Na nimeona asubuhi utabiri wangu nilisemaje? Nilidanganya. Namungo atakula goli mbili. Akufungwa goli mbili. Katika masomo niuliza mfungaji nani atakuwa Mayele, nikasema Mayele sio. Afungi. Mkanicheka mkanizomea. Kilichotokea nini? Tunajua kuangalia namba za ramli, tunajua kupiga ramli. Tukiamua kusema tupige ramli tunaweza. Lakini kwa sababu ramli mimi sipendi kupiga ramli kwa mgonjwa. Sawa, kwa sababu italeta ufatahani, kwa sababu italeta ugombanishi, kwa sababu italeta nini? Fitna. Italeta nini? Fitna. Hata kwanza ramli, kawaida ramli huangalia maradhi ya mtu anayemsumbua kama x-ray. Sio kusema eti umelogwa na fulani hivi na hivi na hivi tukavitunga vitu eti fulani kakuloga, kwa sababu unajua nikisema vile ndio nitapata maslahi. Kwamba mganga ataonekana mimi mganga kweli. Watu wanagombana, wewe umekaa tu huku unakula hela kwa upuuzi wako wewe mtu mmoja. Mimi nasema ni upuuzi, mtu akasirika kasirike, na ukiona unaumia. Kwa hiyo ninasema ukiona nakuuma, ujue hiyo ndo dawa na kutibu wewe mganga mwenzangu ambaye unapiga ramli ukagombanisha watu. Sawa? Unapiga ramli ukagombanisha watu, watu wanafarakana na wazazi wao. Mzazi amepata tabu, amekuzaa kwa uchungu, amekulea tangu kwa mdogo, amekusomesha. Leo mpaka umepata kazi, umefanya hivi, lakini unaenda kumwambia eti kidogo umetoka msukosuko kazini. Mama yako na baba yako hawa bwana ndo wanakurudisha nyuma kwa maendeleo. Wanataka kutoa kikoa hao. Unashindwa maskini ya Mungu kuheshimu wazazi wako, anashindwa mtu kuwajali wazazi wako kwa upuuzi wako wewe mganga. Tuache hizo habari. Jamani, tubadilike, tufanyeni tiba. Tubadilike, tufanyeni tiba. Formula za uchawi mimi cha kuniongopea hamna, ninazijua zote. Aje mganga yote hapa anajua uchawi, aje yote anajua uchawi. Tukae kitako mimi na yeye tuelezane kuhusu miti ya kichawi ni ipi, uchawi kwake ni upi, upi, upi. Anaambia uchawi fulani unaofahamu, afu nimwambie mimi unaundwa hivi na hivi. Ataje uchawi unaojua yoyote unaojua yeye, akaje aseme nataka uchawi fulani. Unaundwaje? Na yeye kama anajua kweli, nitamwambia wewe unaundwa hivi na hivi na hivi na hivi, mti fulani, mti fulani unachukua hichi na hichi, unafanya hivi, unafanya hivi, nitakueleza. Ukitaka tarasimu vile vile nitakueleza. Kitabu kimelala hapa, nikwambie, sitaki tu kuzungumza habari za kitabu kwa sababu ninazungumza wengi, ninazungumza nao wadau wangu wanafuata kipindi changu, si wasomi wa vitabu. Si wasomi wa vitabu. Tumeelewana? Si wasomi wa vitabu. Kwa hiyo mimi hapa nakasirika sana, nachukia sana kuona watu wanaudhalilisha uganga. Tufanyeni uganga. Tufanyeni uganga. Eti tunamchukua mtu tunamweka huko na mwenzie, kaeni wamena sana hawa kwa mganga fulani. Wewe unaonekana mganga kweli. Watu waje kunani kwako kuja kununua matego. Na mijitu hivyo kwa mipuzi nakubali kudhalilika, eti nakubali jitokeza. Watu wanakuona dunia nzima eti fulani linasa sehemu fulani. Kwa upuuzi wako unakubali.
Mbona wananasa kweli tu waoneshwi? Ina maana wewe kama kweli walinasa, uliandaa waandishi wa habari kila kitu waje wakuhoji. Jamani waandishi wa habari, na mtego nimetega pale, tulieni. Kuna mgoni wangu atakuja kufanya ugoni pale, atanasa. Niko hivyo. Hawa wananasa kweli, mbona wapigwi picha? Mbona tuone waandishi wa habari? Kwani hatuwajui watu kufanya matego? Mimi nikwambia katika familia yangu na watu washakufa na matego. Sawa? Katika familia yangu mimi watu wapo walishakufa na matego. Washakufa na matego, lakini mbona tumuita tuita waandishi wa habari? Sio mimi nilotega. Walihangaika huko wakavagaa sehemu zilizotegwa wakafa na matego. Lakini tukuita waandishi wa habari. Msifanye masala inapotokea tatizo la ukweli watu wanakuwa kwa serious. Sawa, kila mmoja anawania roho ya nani? Ya mtoto wake au ya ndugu yake. Waandishi wa habari waone hapo waandishi wa habari wakati huo. Lakini tumekaa huko mimi mganga nilikuja niliwatega hawa wakanasana hawa, kujizalilisha bure maskini, kutukanisha. YouTube wanaingia watoto wengine wadogo wadogo, watoto na miaka wana miaka labda 12, 13. Wanajua kushika simu, wanaangalia zingine hivi kwenye YouTube, wanakuta vitu kama hivyo. Wanakuta vitu kama hivyo. Nafikiri unafundisha nini hapo? Hebu acheni mambo hayo, tibieni watu wapone. Mimi baada ya kusema haya, kipindi hichi nakifunga. Sawa? Lakini narudia tena, ukiona nimekuuma, mimi ndo nimekutibu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tusiusingizie uchawi kwa maslahi yetu. Uchawi unatakiwa usome. Uchawi ni sayansi. Uchawi sio kila mganga anajua uchawi. Tu umepata mashetani yako umepandisha, useme mimi najua uchawi hivi na hivi. We, uchawi unatakiwa ukasome na wazee. Hao wenyewe wanaotengeneza uchawi hawana hata majini kichwani. Mashetani kichwani hawana, hawapandishi. Lakini utengeneza uchawi, unajua umepata wapi? Unajua ulipopata. Tuache kudanganyana hapa. Sawa? Kwa kusema haya, mimi niseme kipindi hichi ni kifunge rasmi. Tutaonana katika kipindi kijacho. Bye bye.